Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza na kunifuatilia, na Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, na leo tuna topic inasema ishara saba unapoziona na ndoto pia hizi unapoziona, basi jua Mungu amekupaka mafuta na mafuta mabichi. Maandiko yanasema Mungu amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Lakini pia kusoma Isaya 61, maandiko yanasema Roho wa Mungu yu juu yako kwa kuwa Bwana amekupaka mafuta ili uanze kuwahubiri maskini habari njema. Lakini pia tukifuatilia kitabu kitakatifu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 28, maandiko yanasema mafuta aliyokupaka yanakaa ndani yako mpaka leo. Lakini Matendo sura ya 10 mstari wa 38 tunamwona Mungu anampaka Yesu Kristo wa Nazareti kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu, na anapata ujasiri wa kuziharibu kazi za Ibilisi, lakini pia kuwaponya wagonjwa na watu wenye udhaifu mbalimbali. Na wewe Mungu unapoona haya kwenye ulimwengu wa roho, Mungu jua amekupaka mafuta. Ndoto ya kwanza au ishara ya kwanza ni mwema, unapenda kuwasaidia wahitaji na wajane, yatima na watu wanaopitia magumu. Lakini ishara ya pili utakayoiona kwenye ulimwengu wa roho, utaona unawaombea watu, unahubiri Injili au unawakomboa watu kutoka kwenye sehemu hatarishi, basi Mungu amekupaka mafuta. Au ndoto ya nne, unaona kila wakati unatembea kwenye gari, labda kwenye ndege, kwenye mabasi, labda unakuta wewe ni dereva na unakuta kile kifaa ni cheupe, ina maana Mungu ameweka neema ya utakatifu. Au unashangaa unawaendesha watu kwenye magari au kwenye ndege au upo kwenye ndege, ina maana Mungu atakuinua. Lakini tano, unaona upo na watu wa rangi tofauti tofauti, labda wewe ni Mwafrika unaona una wazungu, au wewe ni mzungu unaona una Waafrika, ina maana Mungu atakupeleka kimataifa na kukubariki kimataifa. Lakini kitu cha sita, unaona unashangiliwa kila wakati. Lakini cha saba, unaona una watu maarufu, labda una rais wa nchi au una viongozi au una wanasiasa au una watumishi wakubwa au wafanyabiashara wakubwa au waimbaji wakubwa, ina maana wale wale unaowaona na Mungu ameweka hiyo neema. Kwa hiyo ukizidi kumsihi, vipawa vitafunguliwa, karama zitafunguliwa na Mungu atakupa ufunuo wa kuweza kuongozwa katika njia inayompendeza Mungu. Lakini nane, unaona kila wakati unapaa, unapaa angani, unawashinda maadui. Tisa, unaona maono ya mbinguni, labda unatembea kwenye mawingu au unaona rangi ya blue, rangi nyeupe, rangi ya dhahabu, au unapewa vitu vya dhahabu, labda viatu vya dhahabu, unapewa misalaba, unapewa labda Biblia, labda unaona kwenye ulimwengu wa roho unamwona Yesu Kristo anajifunua kwako, au unaona unatembea katika mvua, unatembea katika mvua, au unakula matunda, au unapata matunda, au unashangaa unapata nafaka nyingi, au unapata shamba limestawi. Hayo yote ni baadhi ya mambo ambayo Mungu anakufunulia. Yapo mengi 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 ambayo yanaweza kuonesha. Au muda mwingine unaweza kujiona upo kwenye mlima mkubwa, labda unaona baraka au mvua au matunda, au unavuna nafaka kule kwenye mlima, au unaona matunda, au unaona simba mweupe na hawezi akakudhuru, au unaona askari wanakulinda na ili wasikudhuru, au unaona mtu anakuokoa kutoka kwenye mashimo au kutoka kwenye bahari, kutoka kwenye mto, unaona unaokolewa, au adui alitaka kukushinda na Mungu anakupa nguvu, unaona unaupanga, unawakatakata, unawaua au unaangamiza roho. Kwa hiyo Mungu anakuinua na kukubariki. Kwa hiyo Mungu akubariki ukiona haya. Kwa hiyo usianze kujiona ni mtu wa kawaida. Kuna wakati wengine wanaona nyota, wengine wanaona jua, wengine wanaona vitu vizuri. Yaani kwenye ulimwengu wa roho unaona mema, unaona mazuri, unaona baraka, unaona kustawi, unaona bustani nzuri, unaona vitu vizuri, unaona unapewa nafasi, unapewa kiti, unapewa cheo, unapewa kazi. Yaani kuna vitu vizuri unaviona kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua Mungu ni majira yako, na Mungu ameweka baraka kubwa kwenye maisha na ni majira yako. Kwa hiyo usipuuze, usifanye kitu ambacho kitapoteza zile baraka. Nazidi kumsihi kwa sababu watu wengi waliobarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, shetani anaanza kuwafuatilia ili awa disappoint. Utashangaa vita, utashangaa maadui wanaongezeka, utashangaa watu wanaanza kuchukia pasipo sababu, unaweza kushangaa kuna hali za hatari zinaanza kutokea, lakini usiogope. Simama na neno, simama na utakatifu, simama na mifungo, simama na kuomba, simama na kuwasaidia wahitaji, simama katika kutenda haki na tengeneza agano na tengeneza madhabahu na Mungu ndani ya nyumba yako. Naanza kumsihi Roho Mtakatifu akutenge na watu wasio sahihi au na vitu visivyo sahihi au na madhabahu zisizo sahihi, ili Roho Mtakatifu mwenyewe akuongoze, na hapo ndipo utaanza kuzipokea zile baraka na zitakaa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.